Ukweli nachosema nimeongezea kwamba najifunza vitu vingi tofauti. Unajua unapozunguka sehemu nyingi unaona wenzako wanaofanya. Naenda kwenye venues ambazo ni show za watu tofauti ambazo wana perform. So naona najifunza na baadhi ya vitu na chop kutoka kwao, lakini pia naweza kulisoma soko la nje kwamba okay, nifanye kitu gani na mimi niweze kupata nafasi sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii, kwa sababu tulikuwa tukizunguka sehemu tofauti. So kikubwa ni kujifunza na ku get new experience.
Okay, kuna nyimbo Rayvanny, nyimbo zako nyingi watu wanazungumzia kwamba haziko international sana. Kama unafanya nyimbo ambazo ziko za kinyumbani zaidi, sio za kiinternational.
Yeah. Kabisa.
Hilo nakubaliana nalo.
Kabisa. Yeah, mimi ni msanii wa nyumbani, so lazima nifanye nyimbo za nyumbani, lakini time inapofika unafanya nyimbo international na kuwa vipi ni kwamba unapo mix flavor ya nyumbani na flavor ya nje. For example, nyimbo kama Makulusa, juzi nilikuwa naangalia kwenye interview kama anafanya hivyo, alikuwa anafanya Nigeria, alikuwa ni KC kama sikosei, lakini unaona Makulusa alikuwa anapiga kwenye background na ile ni Lagos, Nigeria. So unaweza kuona kwamba sasa hivi muziki wetu umeanza kupata nafasi na sehemu nyingine. Inatokea baada ya kwamba wewe umemix flavor yako ambayo ni ya Tanzania, umemix na flavor ya mtu wa nje, kama alivyofanya Diamond, kaimba Kiswahili kwenye Waka Waka, kaimba na Rick Ross. Kama kwenye African Beauty kaimba Kiswahili lakini kaimba na Omarion. So mnaenda mna mix fan bases, ndio nyimbo inapokuwa international. Lakini mimi siwezi kusema nitaacha kuimba Kiswahili nikaimba Kizungu naonekana naimba international. Lazima nifanye kitu ambacho Tanzania watakipenda na watakisikiliza ili wa nje nao waone ni kitu kipya, sababu nikiimba Kiingereza siwezi kuimba kama Justin Bieber, bro.
Sure, ngoma yako na Mr.
Yeah.
Eazi imefikia?
No, sina ngoma na Mr. Eazi, na ngoma na Kiss Daniel, na nyimbo na Nasty C, na nyimbo na Diamond Platnumz, na nyimbo na sio nyimbo obvious, na wimbo na wasanii wengi, Mayo Kun, Fino, wengi wengine siwezi kusema nitawataja hapa, lakini kazi nyingi zinakuja, yeah.
Chris Beats.